Walikuja mama zangu hapa wakatoa tenzi nzuri, wakazungumza kuhusiana na masuala mazima ya bei ya korosho. Nataka niwahakikishie, ni kweli tuliuza korosho zetu kwa bei ambayo haikuwa rafiki sana, na hii sio kawaida yetu. Lakini nataka niwahakikishie, tangu alipoingia madarakani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuhakikisha kwamba anakwenda kuboresha maisha ya wakulima kwa kuweza kutoa viuatilifu na pembejeo na vitu vingine bure. Kwa kufanya hivyo, lengo lake kubwa ni kuweza tu kutoa thamani kubwa kwa wananchi ambao wanashughulika na masuala mazima ya kilimo. Na hali kadhalika kwa kuweza kupatiwa vifaa hivyo au pembejeo hizo na viuatilifu hivyo, ni kuweza kulifanya zao letu la korosho liwe na thamani na liwe bora zaidi. Mimi nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais ameleta mfumo vile vile wa kuweza kuboresha katika swala zima la mauzaji ya mazao yetu. Na mimi niwaombe, endeleeni kuwa na subira, lakini ni imani yangu katika msimu huu tutakapokuwa tunakwenda, korosho zetu zitakwenda kuuzwa kwa bei ambayo sisi tunajua kwamba hii ndio bei halisi ya korosho inayopaswa kuuzwa. Na katika hili ushahidi upo wazi. Nataka niwahakikishie, pamoja na kwamba bei yetu ya korosho haikuuzwa katika bei nzuri, lakini kuna wenzetu korosho hizo waliziuza kwa bei ya chini sana. Sisi angalau kidogo tumeweza kunufaika kupata fedha katika kile kipindi ambacho kilichokuwa kimepita. Kibiti kwa maendeleo, Kibiti kwa maendeleo. Baba zangu na mama zangu, pamoja na mambo mengine, hoja inayohusiana na kituo chetu cha afya mimi nimeichukua. Nimeichukua kwa sababu nimekuwa nikiifanyia kazi na bado naendelea kuifanyia kazi. Lakini nataka niwahakikishie tutakwenda kufanikiwa katika kuweza kupata vifaa tiba, lakini sambamba na hilo katika kuweza kuboresha mazingira yetu ikiwemo kuweka maji na ile mifumo, ili sasa vile vinavyohitajika kufanyika hapa vifanyike pasiwe na shida ya namna yoyote. Hili nimelichukua, naomba mniachie, nimelichukua. Leo nataka niwaambie kwenye hii sekta nzima ya mambo ya maji makubwa yamefanyika. Ametoka kuongea Mheshimiwa Diwani hapa, kuna mradi mkubwa wa maji bilioni 1.3. Leo kwa mara ya kwanza historia inakwenda kuandikwa tangu jimbo hili lilipokuwa limeanzishwa katika kata ya Mwambao, sidhani kama ulishawahi kuja mradi wa shilingi bilioni 1. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Rais alienda mbali zaidi. Katika kata ya Mtunda, Mheshimiwa Rais alitoa fedha shilingi milioni 790. Pale kuna mradi mzuri sana. Na ile katika kata ya Mtunda kijiji cha Kikale tulipewa fedha shilingi milioni 529. Mradi ule umekamilika na wananchi wanakunywa maji. Pale anakotoka diwani wangu katika kata ya Mtawanya kuna mradi wa Bumba Msoro shilingi milioni 730. Lakini sambamba na hiyo katika kata ya Mjawa anakotoka diwani alikuwa amekuja kuzungumza muda si mrefu, kuna mradi wa shilingi milioni 503, mradi umekamilika, wananchi wanakunywa maji. Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu ulizindua mradi ule. Lakini pale Jaribu kuna mradi wa shilingi milioni 472. Sambamba na hilo katika kata ya Dimani tumepewa mradi wa shilingi milioni 351. Nataka niwaambie katika kata ya Ruaruke kuna mradi wa shilingi milioni 502. Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri. Baba yangu ananikumbusha Mchungu vile vile kuna mradi wa maji shilingi milioni 400 na ngapi. Fedha zote hizo amezitoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Samia? Katika sekta nzima ya mambo ya elimu, Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa. Nataka niwaambie pale Mjawa tulipewa fedha shilingi milioni 400 na tukajenga shule nzuri ya sekondari. Lakini sambamba na hilo, katika kata ya Kibiti kwa historia imekwenda kutengenezwa. Maanake watu wa Kibiti nao wana namba, wenyewe wako hapo, wanajiita wengine wana Kibiti A, wengine wana Kibiti B. Sasa kule kwenye eneo la Kibiti B, eneo la Lumyozi, imekwenda kujengwa shule inaitwa Lumyozi Dr. Samia Secondary School. Zilipelekwa fedha shilingi milioni 528. Katika fedha hizo shule imekamilika, watoto wetu wanasoma. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais hakuishia hapo.
Hapo hapo Lumyozi juzi katupa mzigo mwingine wa fedha shilingi milioni 324. Leo nataka niwaambie tunakwenda kujenga mabweni. Watoto wetu sasa sio tena waende maeneo mengine, watakuwa wanalala pale, wanasoma pale na watakuwa wanakula pale. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais katupa fedha nyingine shilingi milioni 95 pale pale katika kata ya Kibiti, katika ile shule ya Lumyozi Dr. Samia Secondary School tunakwenda sasa kujenga nyumba za walimu. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, katika sekta nzima hii ya mambo ya elimu hapa juu, nyinyi katika historia ya jimbo hili tangu lilivyokuwa limeanzishwa, baba yangu huyu akiwa mwenyekiti wa halmashauri, hapa tulikuwa hatuna shule ya sekondari, lakini kwa ushirikiano wenu wananchi, kwa ushirikiano wa diwani, wote kwa pamoja walianza ujenzi pale, na mimi nilikuja mtoto wenu nikaja kuwaunga mkono. Mheshimiwa Rais kaweka pale madarasa mangapi? 6 au 5 ya amepeleka Mheshimiwa Rais madarasa 6. Nani kama Mama Samia? Leo Mwambao tuna shule ya sekondari, watoto wanasoma, hawatoki Mwambao kwenda Mjawa, hawatoki Mwambao kwenda Maege. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama mama? Nani kama Mama Samia? Nataka niwaambie baba zangu na mama zangu, tunapopiga kelele hizi ili mjue kazi zilizokuwa zimefanywa na Chama cha Mapinduzi, lengo letu kubwa nataka mjue kwamba kazi ya chama cha siasa ni kushika dola, na haishiki dola kwa maneno maneno, lazima tushike dola kwa vitendo. Mimi nimekuja katika mkutano wa kiserikali zaidi, lakini natoka katika mizizi na damu ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana hapa tunazungumza yote katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Hapo vipi? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie Mheshimiwa Rais ameendelea kuyafanya mambo makubwa katika sekta nzima ya mambo ya elimu. Mimi najua pale Mtawanya akatupa fedha, lakini katika historia ya jimbo la Kibiti haijawahi kutokea kwa wakati mmoja Mheshimiwa Rais alitupa fedha bilioni 1 milioni 420 tukajenga madarasa 71. Nani kama Mama Samia? Rais hakuishia hapa, alitupa fedha nyingine shilingi milioni 420. Madarasa yalitapakaa kama uyoga. Ukienda Mtawanya kuna madarasa, ukienda Bungu kuna madarasa, ukienda Mjawa kuna madarasa, ukienda Dimani kuna madarasa. Madarasa hayo yamefika mpaka kwenye kata ya Mapaloni. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, tunapozungumza twendeni tukaichague CCM, twendeni tukachague mwenyekiti wa kijiji anayotokana na Chama cha Mapinduzi. Tuna sababu za msingi, na sababu yake ni moja tu, kazi yenyewe inafanyika. Na ndio maana wananchi nyinyi, tunapokuja kuzungumza na nyinyi, hatuji hapa kupiga bla bla, tunakuja kuambia yale ya moyoni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ni azma yake kuweza kuwatumikia Watanzania, ili sasa kuweza kuhakikisha Watanzania hawa wanakwenda kuwa na maisha yaliyokuwa bora. Hapo vipi? Kibiti kwa maendeleo,